Unaona wengine wanachukuliwa na mzungu wanakuwa na maisha mzuri. Wewe ukiattempt unakuwa funzo kwa wengine.
Kwa wengine. Funzo kwa Warussia. Ati I'm from Russia, msichana ashatoa nguo.
By the
Huyu angekuwa kwa Maumau ashike bunduki.
Ay, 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 ay.
Uhuru tungepewa 1930.
Well, leo una points, mambo ya kuzaa una point, ya kudinyana uko nayo.
Ay, ay, ay.
Sawa basi.
Dunga, weka mawe. Sasa pesa imeingilia wapi?
Okay, this
Si hata tunaulizwa nini? Mbona wasichana wana mess wanaingiza wanaume? Si hatuelewi tunaingilia wapi?
wanaume eh. By the
okay.
Na tunaanza na Nairobi City, Mvita kule Mombasa tuko liti, Kisumu na Bungoma hadi Thika, popote pale tumekamatika. This is SleekCast number one, hakuna wa kufika, tamu kama fun. Wakenya wote wanajua hapa ndio home, ka vibes ni fresh, hakuna dom. Nakuru, Eldoret ya nguvu, Machakos, Naivasha mko wapi huku, tukiwa Garissa hadi Meru Town, shalo zangu zote no one left down.
Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome back to the SleekCast Podcast. It's your boy Enzo in the building.
Alongside the music saiko hapa DJ Y Ray.
Haya, and mwenye kusahau topic anaitwa na Msawi.
Naitwa Russian Girl.
Eh, it's the Russian girl in the building.
Ah, ndio hiyo, ndio. Asante sana, ndio hiyo.
Mm.
Karibuni tena.
Mm-hmm.
Mi ni backbencher bado. Nitafikiria jina nitawaambia. Tunaongelea Russia.
Yeye ndo alikuwa anatuambia kuhusu Warussia tu sasa na ashawasahau.
By the way, hii story ya Mrussia tunataka tujue ni aje, eh?
Haya.
Mm.
Is it that nyinyi mnaona ni mademo wamewafail ama it's something that has been there, ni venye tu Mrussia amekaa akapop up na venye anawaonyesha sasa hii ni kitu iko ina happen.
Mm.
Shida ni gani?
So unauliza kaa shida ni Mrussia ama shida ni sisi?
Shida ni madem wa wetu wa Kenya ama just in general blacks?
Mm.
African lady.
Yes. Ama ni nyinyi hamna pesa.
Sasa pesa imeingilia wapi?
Eh,
Si hata tunaulizwa nini?
Okay, this
Mbona wasichana wana mess wanaingiza wanaume? Si hatuelewi tunaingilia wapi?
wanaume eh. By the way, nikuulize, why is it that kwa hii story yote wanaume wa Kenya tu wameingizwa?
okay, hii shughuli yote.
Na they are nowhere kwa picha ya Mrussia by the way.
Hey, hapo hakuna mahali tuko.
Hakuna mahali tumeguziwa na Mrussia but tumewekwa tu.
Yeah. Si hata tunangoja Russian girl.
Aya, ndo the reason inawaeka hapo ni ndio ama dem wakubali huu Mrussia.
Eh. Mm-hmm.
Why? Ni juu hamna do, ni juu hamna ganji.
Tunaingilia wapi? Tulikuwepo, tulikuwepo.
Okay, au mademu wote wenye umeona including the wamadhen staff.
Eh.
Huu Mrussia alikuwa anaingiza box na nini?
Nani amewapea pesa?
Kuna
Kwa hiyo video yote umeona pesa?
Obvious Mrussia hawezi eka vida akiwapea do.
Wacha obvious. Wewe ulikuwepo, ulikuwepo.
Hawezi eka vida akiwapea do because itakarika alibuy.
Kwa nini asiweke? In fact, ukiwapea do ni consent.
So ni kumaanisha intention yake ilikuwa
nikuulize ule mama mwenye alidrive gari ya bwanake hadi akaenda kwa BNB ya Mrussia kumuona. Does it mean Mrussia?
Aliwekewa ngede.
Mm.
kulikuwa na mama.
Haya.
Eh.
Wala.
Ule mwenye
Hujamwona hata amelala kwa nyasi anajigaragaza. Oi, naomba mnataka mniombe. Haina shida, hata ni mimi nilijipeleka.
Walai. Labda mtuambie ni nini mnafanya wrong because there's no way.
Tunamwambia sisi
But why is
Wacha kujitetea.
tunaingilia wapi?
Hakuna venye utaniambia msichana ataamka tu aone someone ama seme tu ni kitu waliekwa tuliekwa kwa mentality ever since we were young.
Mm. Mm.
Because nakumbuka tukiwa wadogo ulikuwa unaona mzungu, people will be like running waone mzungu, unaona?
Mm. Mm-hmm.
Is it a big deal about them?
Nowadays, we, okay, acha tuanze na sisi hapa, si ndio? Wewe ukiona mzungu wewe itakufascinate?
Why?
Haitakufascinate, si ndio?
I'm also brown.
So also
Brown bread.
Yeah.
so since the skin tone haikubambi, mabeshte wenye uko nao wanabambika na wazungu.
Okay, kuna wenye mi mentality yangu venye ninajua most of the chick wanajua mzungu akona do.
Mm. Ako na kakitu based on the skin color.
That's why nawauliza ni nyinyi hamna do.
So kwa hiyo story yote ni mzungu ako na do. Ni Wakenya wangapi unajua wako na do vizuri?
Okay, kuna Wakenya wako na do lakini before itoke
And
So ya mrashi ilitoka.
Obvious. There's no way.
ule mwenye alikuwa anamlilia akimwambia you'll take me to Russia, mkule dem. You take, akamwambia no no no, you pay for your own ticket.
So tuseme this thing is actually bigger than even the money.
Ulisikia dem Russia akimwambia hivyo? Yes.
Ina involve kila kitu because kila mtu anatry kuvenye ataomoka. Si
Hapo
Sasa kuomoka
ndio?
wakuomoka hapo.
sasa.
Sasa hiyo ndo shida, mentality yenye watu wako nayo ni if you see a foreigner, mtu ako na do.
So hao ni wasichana.
Mtu atakuomosha. No, everyone. We, nikuulize. Na I'm not naming anyone, by the way. Ni wanaume wangapi wamepea hawa madem ball and they don't deliver in Kenya, wanaenda majuu? Do you know when you deliver in majuu unafanyiwa nini?
Umenichanganya.
Okay, si umepatia huu mzungu ball. Ako karibu kuzaa. Ako na nationality ya majuu. Akienda kuzalia huko, what happens?
Si mtoi anakuwa wa majuu.
Na wewe?
Si wewe, okay.
Unapewa pia green card free.
Kama mmeoana, si ndio?
Si lazima.
Ama via mtoi.
Okay, ni easy kupata green card, but
Yeah.
Ukiwa na mtoi.
green card gives you residency, but not citizenship.
Unaona?
Wacha hata na green card.
Ni sawa.
Okay, hata citizenship unaweza pata via mtoi.
Eh.
Yes, you can, but it's via marriage.
Not, si zote.
Mtoi ndiye atakuwa na zote.
Hadi kama ni mimi nimpata mtoi na nizalie huko, they will give me green card.
Wewe uzalie huko.
Eh, mimi na mtoi, eh.
Sasa kama mtoi ako na nationality ya huko, wewe utakosaje kuwa basi na kwani atalelewa na nani?
Kama hata hana ya huko, umezalia huko, it's easy kuipata because of it. Because umedeliver huko.
Ni kama huyo hatuelewani.
It's just the same way huyu okay, sasa kutaja majina.
Ni the same wewe uzalie Kenya,
No, nakwambia mtoi amezaliwa majuu.
ni sawa.
Let's pick a country, for example.
Na sikuwe ni wa majuu bado.
For example, Sweden. Sweden, mtoi amezaliwa huyo mtoi already ako na right ya birth.
Yeah, ya huko.
So wewe kama mama, okay, sijui, but tukijaribu kufikiria ni ukweli juu kwani atalelewa na nani kama ako na nationality?
Unaipata free haraka sana. Yeah, that's why unaipatanga haraka.
Okay.
That's why nakuulizaje? Unadhania pia hao majamaa wanafanyaga hivyo ni kukosa wanakosa mabebi mama wa Kenya?
Hapana, si umesema wanataka kuenda majuu
It's because pia them they are looking after for a better future, unaona?
na kuomoka.
Eh, hatuwezi ingia ati ni madem tu.
Haya, sawa basi turudi.
Hii kitu ina happen everywhere.
Sawa, kila mtu anapenda pesa, hakuna mtu apendi pesa. Sisi tunangoja Russian girl. Sasa tuanze na Russian boy.
Leo una point, eh?
Juu Russian man.
Ni ati nimeshangaa umezungushana kuzaliwa kupeleka. Ni mimi ninangoja mmalize kuzaana majuu.
Ah, well, leo una point, mambo ya kuzaa una point, ya kudinyana uko nayo.
Aya, dunga, weka mawe.
Sawa basi. Hao ndo wanaume wanatorokea mimba.
Weka mawe.
Taki maneno, eh? Sawa, ina shida, condomize, condomize, condomize.
Weka mawe.
Umesikia? Mgerman sijui Mrussia, moja wao ako na kakitu.
He, ni mbaya. Ni mbaya.
Condomize, condomize.
Sasa turudi kwa huo Russian guy. Number one. Anaitwa nani?
Ako na kajina fulani.
Yes, Lev.
Laz something. Nimesahau hiyo jina.
Huyu ameguess. Ama
No,
No, niko kuna
unajua?
iko na something, yeah, yes, yes love, yes, yes love, ama yes les.
venye anaitwa, iko na Z mwisho.
Na ulijuaje venye anaitwa?
I,
Wase walimtafuta.
Si TikTok yake ilikuwa public until akaiweka private vile watu walianza kumfollow wengi.
Oh, so people researched na wakajua ni nani.
Vibaya, wa Kenya bro.
But before tulikuwa tunamjua kama Russian
DCI wa Kenya.
Mbaya.
man. Hakuna msichana hata alikuwa anaambia jina yake.
Ni because akikuta madem, I'm from Russia. Yani kila time I'm from Russia. No.
No, okay, my point is, my point iko hapa.
So watu wanamuita Murussia.
Huo msee hakuna mahali nimeona ametoa dola.
Anaitwa Levs something.
Ama inaitangwa Russian rubles. Hakuna mahali nimeona amechomoa kidola hivi.
Eh, obvious.
Haya, sijasikia akisema jina. Nikupata hatuna dem, sijui anamwambia I'm from Russia bla bla bla, sijui can you come with me.
Ni venye nilidelete hizo vida. Kuna hadi part yenye walikuwa wametuma, alikuwa arrested in Japan.
Niliona niliona hiyo.
Alikuwa arrested.
Niliona hiyo.
Haya, alikuwa anataka pia kuruka nusu Japan.
Juu it's not only in Kenya.
Mmoja wao alikamatiwa Japan.
It's not only in Kenya. They are doing
By
Hata Ghana
it.
the way, Ghana wanataka arudishwe huko, wamtry huko.
walienda. Wakamate yeye.
Wanasema hiyo ni mbaya sana. Jua in Ghana kurecord msee without their consent, whether in public or not, ni illegal.
But sasa Kenya, you people are very happy with nini, amtaki ku like, hey, you're doing it without consent, unafaa ushikwe, unaona? Mnapenda mushene, iko tu sawa.
Sisi tuko, we are here for moshene.
I don't know.
Mambo
Niliona meme fulani inasema ati unaona wengine wanachukuliwa na mzungu wanakuwa na maisha mzuri, wewe ukiattempt unakuwa funzo kwa wengine.
Kwa wengine. Funzo kwa Russia. I had those nini videos.
Na hiyo funzo.
Na ni mbaya.
I deleted some.
Wewe una imagine mademu wangapi saa hii news zao zimeleakiwa, alafu sasa wako like walikuwa wanachekelea Marion
Oi.
ule wa Mosiria.
Oh, huyo na UK.
Sasa hii imewakamata. Niliona security guard wa Safaricom shop TRM Sa, alimu approach, wakaongea, akamrecord nini, si alirecord another video jana huyo security guard akisema, "Mwachane na mimi, mwache kunijudge. Hamjui ni nini, kwa nini ilifanya nimfuate, kwani nilikuwa kwake, kila mtu akondeshwe na shida zake." Mwanze alirant, wasa wanamwambia wacha mambo yako bwana. Malaya aridhishwi.
Si kwa ubaya though, but okay, ndo huyu ni mmoja, I think walienda hadi somewhere clubbing and something.
Oh, kuna video hadi wakiwa club?
Kuna wengine, huyu ni mwingine I think. Oh, ama ni yeye tu, I think ni wig alikuwa amevaa. Walienda mahali, waka have fun, wakarudi. So I know everyone is just looking for a way ajipate in a very comfortable life and you don't have to suffer.
But basically I think most Kenyans once they hear foreign, hata si mzungu pekee. Tulikuwa na the same problem na Wanaija.
Wanajua ni do.
So wakisikia a foreigner, same case na ule story yule mtu master wenyu wa nini? Wa French, Je m'appelle.
Meswe, meswe, je m'appelle.
Mwenye aliwatoka BNB.
Kufeki feki bamba.
Aliwacha hivyo.
Kuna episode iko hapo, noma sana.
Unaniangalia aje kwani unanidai?
So in Kenya wase wengi wakisikia, mostly ladies, juu mwanaume ni ngumu dem amuapproach amkatie, ni few cases na zile zina happen si mob.
Acha nikunywe kahawa.
So this guy, the moment ali approach one two ladies, akarealize, ah, kumbe it's easy for me to get access to our madem.
Yeah, just because it's different.
I think alianza Ghana before akamove.
Alianza Ghana akakuja akamalizia Kenya. Alianza na roho akamaliza na mwili.
It's something they actually do. Si ati ni kitu hata wachana hata na huo Mrussia. Hii ni kitu imekuwa ikihappen.
Yes.
Way, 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 watu wengi sana. And I don't know why you people believe ati hao ma foreigners wako na do. Siongee kwa ubaya, kuna wenye wako na do na kuna wenye wako respectful na hata hawatakangi wao wenyewe.
Yule mzungu anazungusha omena Mombasa. Umemwona?
Mimi niliona wachai kitambo. Ilikuwa wakahawa.
Omena ni wa last week. Hadi mpaka watu wanaambiwa ati wacheni kumpea attention sana, mnamsumbua. Kama anakuuzia omena nunua tu.
That's why I'm going back to the mentality thing. Hii mentality tuliekewa from our parents.
Muliwekewa na nani wewe?
We, mzungu alikuwa anafanya, alikuwa anaekwa ni kama it's a big deal. Those people are not a big deal. They're just people like us. Hata ukimfanya hivi damu ni kama tu yako. The only difference ni anaishi place different na kwako.
Kwani tuko enzi ya Maumau?
So according to wewe, hao mademu wote wenye walifolia the Russian guy na wenye wanaendelea bado kufolia wazungu.
Me, I'm not blaming them.
Why not? Kila mtu I think it's high time everyone should own up to their mistakes.
Why should I blame them? Then why would you ask me nikipata mama nikurecommendie?
Si ni mumama.
We shut up. Uelewi kitu unasema. Niambie.
We, sikumwambia hivyo.
Mbona unajitetea? I am not blaming them.
Hiyo ni AI.
Siku yeah.
To them walikuwa wanatafuta their own way ya kupenya hii. Walai, hii economy ni mbaya.
Bana, kuna mumama, kuna wababa. You see? So nyinyi mnataka mtetewe kwa wababa, mtetewe kwa wazungu, wa Russia,
Aya, ikifika ni wababa mnatuwekelea. Oh, mara nimekuja na guka yangu.
wa Nigeria, mnataka nini?
I think most young women
Ananipea stori za enzi za kale, sasa ni Mrasia.
What do you want?
Mnataka aje hata nyinyi?
most women are looking, young women wanatafuta the easier way out of poverty.
Everyone is looking for the easy way.
Okay, but you see for yes, that's why nasema
It's not most women, even the guys. There's no way utaniambia napatana na wewe unaendesha Harrier.
sijakataa, ndio maana kuna vijana wadogo wanafanya wash wash na wako na wamama, hiyo sijakataa, sawa.
Na uko na mumama pale hivyo. Wash wash pia
So ikikuja, nasema sasa ikikuja ni story sasa na wazungu na wababa na nini, una get the highest majority yenye wanafanya hizi vitu zote.
ni mentality.
Yes.
For me, nitastick na mentality.
And
These people are still on the mentality of mzungu is important. They are not important. They're just people.
so out of his story yote, nataka kukurudisha kwa topic ulianza. Men, Kenyan men, mbona tumeingizwa kwa hii story yote?
Eh.
Umesema mentality, umesema do, umesema nini? Mkenya, mwanaume Mkenya ametokea wapi?
Lazima ikue hapo. Because huku ni kwenyu. Mko nyumbani. There's no way utaniambia mbuzi yako imepotea imeenda na ng'ombe ya white huko.
Sasa nikuulize,
I make sense? Unafanya nini ndio iende?
Sasa hao watu wenye wanapenda wa Russia, si waende Russia wafanye mboka.
One
there was a Ghanaian woman mwenye alimkataa.
kiongea hivi una expect nikose kufolia huyo mtu ananiambia vizuri.
There's
Can you turn around? Let me see you. Huh?
You look very nice. Uko hapa unaniambia nipeleke mafeelings na huko.
Na hiyo funzo.
Una expect nifanye?
By the there's a Ghanaian woman mwenye alikataa. Alimpatia simu akamuuliza ati naweza pata hii cab wapi? Ilikuwa Bolt. Anajaribu kuorder Bolt ati asijue ipatikani nini. Huyo madam
Kuna wengi wanasema walimkataa. Kuna mwingine niliona.
By the way, kwa hiyo niko sure footage yake yote angerelease zote amewahi record, amekataliwa mara moja.
Kuna wenye wamemkataa. Ni wengi.
But it's just the fact that si alikuwa anauza hizo videos on channel yake ya Telegram for other Russians wanalipa, si ndio? So kwake alikuwa ana record na ana preserve whatever would make him some money. And what would make him money ni mademu mwenye anamkubalia.
Yeah, but now niliona another story. Sasa ilikuwa inasema manzi yake ndo alilikizi vida.
Manzi ya Islef.
Manzi yake ndo alilikizo vida na akaleak his positive, something like that. Juu ya kujam, unaona?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Haikuwa hata yeye.
Is it the German who is positive or it's the Russian who is positive?
I don't know if it's the German ama the Russian.
Kuna hadi German, hey, hey.
Yeah, ni wawili, but I don't know which one is which, but mmoja wao ndo manzi yake alileak.
Na ni German machine iko kwa parking.
Si yeye, ni manzi yake.
Manzi yake alikuwa anajua anafanya hii shughuli.
Actually, I think ali find out. Unaona? So like akazileak.
Wa?
Si ni wale mabeshte wa angalia na nilikuambia ukanikataa, angalia.
Yeah.
Hii ndio ile ng'ombe unaenda nayo.
So yeah, something like that. Ilikuwa ni kitu kaa hiyo. I don't
Wale tufukusi wenye tunapigaga viboko, unajitetea na mimi.
Puny.
Kuna time ilifikaga, I think ilikuwa 2023. WhatsApp yangu ilikuwa imejaa these people. Sikuwa na understand what was going on. Like,
Foreigners.
What people?
yeah, sikuwa na understand nini inaendelea. Unasikia mtu anakutext, shut up.
So pia wewe ni wa foreign.
Unasikize. Unasikia mtu anakutext, anakuambia vipi? Ati I'm coming into Kenya, would you mind showing me the places to have fun, the clubs and stuff?
Around.
And you're like, ni mtu amekuhack ama what's happening?
Wewe ni wa foreign.
No, hizo foreign numbers hiyo text watu sana.
Na haikuwa mimi peke yangu, nilipata hadi mabeshte zangu wakiwa hivyo. So like ikabidi nime change number, nime block hivyo, nime change number. So mimi nikajiuliza, ni mimi na chizi ama this is something going on? I actually did even get like number ya sijui ananiambia sijui ni mtoto wa prime minister, sijui Korea, sijui nini.
Inaendelea. Eh, mlianza kupatana hadi na the Nigerian prince.
Ati nimlete akuje ajue huku. And I'm like, I don't trust you. Namba yenyewe unaona ni ya huko, but you don't trust them.
But you know it's easy for you to get a US number sahi hata ukitaka.
Oh, mi nikuwe nyama ya dogi kwa.
No, nasema
Oh, hey, hey.
for numbers, for number does not really matter.
Eh, leave me alone.
Hata Waire sahi akitaka.
I love black dick, so hey, leave me alone. Ah,
Eh, six juice.
hizo vitu nyeupe hapana. Kwanza ukikaa.
Hey. Hapo Mrashle hana bahati.
Anyway, si, okay, si kwa ubaya wenye mna date these white people, kuna wenye ni wazuri.
So,
I know for a fact kuna wenye ni wazuri. Nime grow up na my brothers from children's home walikuwa wanalelewa na Mjapanese and walikuwa wazuri sana. Walikuwa wazuri sana. So hata tukicategorize ati white people nini, pia kuna Wakenya wabaya.
Yes, exactly.
Kuna wabaya. They will do things to you.
That's why point yangu ilikuwa hata Waire sahi akitaka namba ya US anaweza pata.
Eh, siku hizi zimekuwa rahisi.
It's easy to get an eSIM.
I have one.
Exactly.
International.
Kijana ni international huyu. Sisi ndo hatujuangi tuna deal na nani.
International. You should know people. You should know people.
International.
So the whole mentality ya kuomoka ukiona mzungu nafikiria this is the opportunity, things to change and your life to change.
Yeah, it's easy.
It's correct. Watu wengi watu hiyo mind yao from imefocus sana na mimi si, nikiona huyu najua kama maisha yangu yote sitafanya kazi, nitaenda majuu.
Iko hapo.
Ni kama place nilikuwa na work before, sitataja jina. Kuna madam fulani alikuwa na hiyo mentality ya alikuwa anatafuta wazungu sana by the way, anaingia hadi hizi dating apps specifically kutafuta wazungu. Alafu wanachat ni nini ile tu, nitumie picha yako ni nini. So one day nikikaa chini naye namuuliza ni nini nakufascinate about wazungu? Akaniambia we, alikuwa ananiambia si niko side ya tech. Ananiambia wewe unajua ukienda hiyo place vile unaweza kuwa na do mob. Hawa si mtu ako na kitv kimemboa anarusha tu kwa street. Unajua ukisikiza mtu kama huyo uko like
Ni movie ameona mingi sana.
oh hata kicouch ati sasa tunatembea tu hivi kwa street naona msee alitupa couch nje amechoka na bai ingine, masimu ziko kwa dustbin.
God damn it.
So ukisikiza msee kama huyo uko like aki nakuhurumia.
Ni huruma nene mno.
Mbona hizo ni movie?
This cat shall suffer.
So mtu ameboeka na kiti, couch, ametupa nje. Meanwhile, hawa wasee wanajaribu kufight homeless people huko.
So to yeye anaona a white person akona so much anaweza give away that haimbambi, una get?
Ai.
Mi by the way vile aliniambia mambo ya couch, TV, masimu,
Ulijua ni movie hiyo.
movie, alafu there's something I understand about the world.
That's why nakwambia hii ni mentality. I am not blaming them. Hii ni mentality iko hapo when kwanza ukiingia hiyo TikTok unaona msee ameolewa na mzungu, wako kwa nyumba big, yes and everything, and you're like, by the way, nikipata foreigner moja pia mimi naomoka. It's a big lie. It's a lie. Zunguka na njugu zako huku kwa hii highway yote, pata hiyo pesa yako, utaona venye utasikia vizuri sana.
Huyo asiwahi tu advice tena.
Ni ukweli, utasikia vizuri sana.
Anyway, yeah. Hata mimi na mseko.
Hadi hizo manini za wahenga, mi sikuwa hapo, nazisikianga hata hawa wakikuwa mi sikuwa nazisikia.
Hakuna mtu ashaipata wahenga.
Wahenga wakishtuka.
Tulikuwa naambiwanga shortcut is ni short, but ni mbaya.
It's longer.
It's always long.
Tumia the long way.
Shortcut is always
Or it's costly.
Yeah. Sana, itakucost sana. Long way, yes, ni refu, but at the end of it una get kitu more mali ulikuwa unafaa, even way than venye ulikuwa una expect.
Utafika mahali unataka na chenye unataka.
Haya.
But
Ngojea.
So nyie mkianza kutoa mameme, oh, ati Russian man akipita tudogi tuone tumeinama hivi, ati Kenyan women, ati I'm from Russia, msichana ashatoa nguo. It's not okay, but for me aki mimi siwezi blame hawa siwezi.
Wa blame.
I think this is also yes.
I would want to blame their morals. Hizo ni morals zao hawakuset venye inafaa, unaona? But blaming them for actually thinking this guy anaweza wasaidia ama watoe block, I won't do that. This is a very bad mentality.
But you see, this is an eye opener to most Kenyan women. Wale wenye wako na hiyo notion. Chenye imehappen sahii na Mrussia. Hawatawahi dhubutu. Wale wengi watakuwa like, ai, kwanza sasa ukiwa na mzungu amevalia miwani ya kuapproach. Why?
Run for your life.
Mrussia. The Russian is back.
Anatoroka.
So to wale mademu wote wenye walikuwa wanafikiria mzungu ndo the way out. Okay, haitaisha definitely. It's something that haitaisha.
No, it can. Walianza kuadvaisiwa kitambo, achana na wababa. Hakuna
So
They don't.
mahali itaisha.
it's just that now majority watakuwa careful. Unaona hadi wale wa mama, mama tu anatembea na mtoto. Mmetoka sijui wapi. Hapa TRM umesimamishwa, umeambiwa mambo poa. Nini nini, tuonane jioni.
But watu waache kuwekelea mama ati aliacha watoto sijui wapi. You can see in those both videos akisalimiwa na huo mtu alikuwa na top different.
Ah ah.
Akienda kwa huyo mtu alikuwa na top different.
Ndio nasema hapana.
Unataka kuniambia aliingia huko akachange tu?
Aliachanisha mtoto kwa moto.
Akaingia huko kwa mall akachange nguo akaenda.
Wai, nimechizi.
Stop blaming her. It's obviously this was another different day.
Sikiza,
Amenipa njuju.
Yeah, aliacha namba. Si uliona hadi akimuitisha namba?
I think watu kuna Kenyans know how to exaggerate.
Aliacha namba, then they reconnected later. Ah, extra.
Sawa. So huyo mama definitely alipeleka watoto home na akarudi, alienda
Si lazima tujibambe.
Definitely.
home na akarudi baadaye ama siku ingine kwa huyo jamaa.
Akarudi baadaye ama siku ingine.
Mao mademu wote by the way, wengi, most of them, uta realize nguo alikuwa amevalia kimit na nguo alikuwa nayo kwa msee ni tofauti.
Hawakuenda the same day. Ni different. Ni different.
Either ata exchange number akuje the next day ama ende home akuje jioni. Whatever it is, hawakukuwa na the same clothes.
It's not the same day.
Sasa hebu turudishe wanaume wetu hapa, sababu ni wewe uliwaleta.
Sawa.
Mimi nang'ang'ana na kuwa namba 9. Wengine wananipea 11.
Ni kwa sababu sasa wewe ukinikuta kwa hiyo barabara ati ni aje msupa.
So unataka nijifunze Kirasha?
Asi lazima uongee foreign.
Lezemwanga nyet.
There's
Yeah!
Sasa unapotea nini? Unapotea nini? Si lazima. You guys can actually, ni sawa.
Love, love you, C, C, C.
Pia sisi ni madem. Ni sawa nyie mmeumizwa, mmechezwa, umedanganywa niko kwa anti yangu, simu imezimwa, imeashwa kesho yake.
Mimi niko kwa namba 9.
Ni sawa.
Na namba ya Njoroge wa Mafi.
Lakini you don't have to be that rude. Kenya, by the way, Kenyan men, some of you are fucking rude.
Kama wa exhauster.
Like you be like, niaje msupa, and I'm like, maybe nilikuwa nafikiria mbali naenda nakosa kusalimia. Nasikia, kwenda na huko na matako zako sijui unapelekeana. So I'm like, why? Mbona unanitusi?
Zinakaa malenge.
No, obviously hakuna mtu anafaa kutukana msee mwingine.
It's not okay. That's why unapata watu wengi wako like, ah, Nyinyi wa
Yes.
Ni vile tu wa Russia wajui matako inakaa venye inakaa.
Kenya bado. Oh, Russia amekuja anakupea maua, amekupea nini. Unaona sasa venye anawin hao wasichana wenyu haraka sana.
Aki uongo.
Because anatry ako
Aliambia tu I'm from Russia, come with me.
By the way, ni ukweli. Hey, I'm from Russia. Would you wanna come with me?
Ruska Rus.
I don't understand English.
Hey, ule mama mwenye hadi alikuwa anamuuliza, hey, huyu mama by the way, si mwisho mwisho alimwambia ana shughuli. Can I take you? Mwenye alimwambia I live around. Amwambia, eh?
Wasupa ama?
Zi kwa street tu somewhere.
Oh, mwenye alikuwa anataka bananas. I want bananas. You can buy there.
Eh, exactly.
Yaani yeye hata alikuwa tu ametokea mtaa kuzunguka tu.
Eh, akamwambia mi sina shughuli ingine.
Shughuli ziliishia hapo.
Na ule madam mwenye aliingia alienda kwake na shopping. Ule alikuwa mama na mama mwenzake wakishop, aka approach huyu mmoja wakaongea nini nini. Kaacha huyu mwingine na shopping zake za matakataka huko.
We.
Akabebea mrasha shopping yake wakaenda naye BNB akiwa tu hivyo venye yako.
By the way, we, huyu mtu si mnoma. Mnasikia, huyu mtu ni disgusting. Very disgusting, si mnoma. Mi hata naweza congratulate ingekuwa ni Mkenya amefanya hivi tuko yote. Namwambia big up.
But it's so sad seeing Kenya.
I am going and teaching myself French. Te amo, mi amor, sijui what. Na Spanish zote nichanganye.
Shida ni moja. Unajua nyinyi wa Kenya wale tuko ile point hatuwezi aminiana. Mimi sahii nikikushow, niko na wewe hapa, si ndio? Let's say, and never say this again, we are dating. And then
Ni mbaya.
nikwambie mtu wangu, hata siwezi kuita baby.
Sasa mbona umeniambia niseme hivyo?
Never. Mtu wangu, nadai kwendaje? Nadai kwenda dunda. Ama hata cha dunda, dunda hata ni watu wamezoea sana. Wewe utaenda kukatiwa nini, utakuwa haraka. Ama mtu wangu nimeenda kutembea.
Onyeshane manyondos.
Nimeenda kutembea. Never hate. Nimeenda kutembea. Nimeenda kutembea. One thing you'll be like, na nani? Wapi? Kwa nini? Sio mimi mwenyewe nabaki nikifeel, ai, mbona uniamini ati naweza toka hapa niende nipige lap huko kama mwenda wazimu na nirudi? Wewe unafikiria maybe nimepigiwa ama nimeitwa na mtu.
Chances are
Unaona? Wakenya. Wakenya.
hapana chances.
I cannot remove you from this mentality either.
Now, what is the higher chance that you are going to see someone else and the higher chance that you're going just for a walk?
So unaona venye kichwa yako inafikiria.
No.
That's why unapata hawa mademo wako like, mbona nishinde nikijiumiza?
No, si usikie,
Mbona nishinde nikikuwa like ati nikitoka nje kidogo ati oh sijui umeenda kukatiwa, umeenda kufanyiwa.
Mi nimekuuliza tu swali, sijasema nafikiria. Mi nimekuuliza tu what are the chances?
hapana, let me give you the perfect example. Sawa. Na hii hata hii najua watu tuta agree. Tuta agree. Ni vile tu tutaangaliana shingo upande but tuta agree.
Agree to disagree.
Umeniambia haya na usirudie hii tena. Let's assume tuna date.
Jaribu kurudia. Mbona unarudia date na huyu sasa? Date na huyu. Date na huyu.
Mi simtaki.
Let's assume tuna date.
Ah, date na huyu.
Sawa.
Ehe.
Unaendaga mboka yako bla bla bla, unafanya mko na workmates, madem, mabishtoko. Umeniambia leo, today being on Friday, niaje babe, naenda out na mabeshte wangu. Nauliza kina nani? Niambia kina Sharon, Wanga, Naniambia kina bla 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 na Fatuma. Ai, mi nikisikiza hiyo crew yote, hakuna mahali nimesikia mwanaume mahali. Ko like, okay, unaenda dunda wapi? Tunaenda dunda maybe tao. Mimi nikuulize, na sasa kwa watu wote naye ananunua pombe. Kwani sisi wasichana hatuwezi nunulia pombe? Hey, hamwezi. So who is buying alcohol?
Okay, fuck you. Yeah, stop it. Fuck you.
Okay.
Because I have seen people, I work in a club and I have seen people buy their own drinks.
While you are being fucked, I am seated here.
Sawa. And wacha hata watu, mimi mwenyewe nimeingia klabu, nimeketi peke yangu, nimejinunulia drink, nimekunywa na nikajipa shughuli venye nilikuwa nimekuja.
Ndio maana nimetumia example. Ndio maana you don't work in a club. Nimetumia tu example wewe kama chances are
Very nice. Sasa tukiacha watoto au wadogodogo wako shule and everything, hapo sasa kama una date one of them, nitakuunderstand ukimuuliza unaenda wapi na nanunua hiyo pombe, unaona?
haiko ikuwe personal.
It's not. That's why nakwambia nitakuunderstand.
But when you're asking me ati nani ananunua pombe, I'll look at you like, "Babe, mi najinunulia pombe yangu. Do you want to add me some more money niende nikunywe more?"
Okay.
You can't do that because why? Oh, na mtoto ako approach, unakaa poa, nini nini, uende naye, udanganye uende naye. That means you don't trust me at all. Hauniamini, naweza enda mahali nijibambe nitoke. But you want me to understand you, unaweza toka nje, uende ulewe na maboys, si ndio? The same boys wakiona matako ikipita, they are drooling. Nataka ni kuunderstand.
Si tutarudi kwa nyumba.
Drooling boys.
Drooling boys. After tumemaliza drooling boys, si tutarudi tu kwa nyumba.
Boy, pia mimi tutarudi tu kwa nyumba. Mbona unifikirie nitaenda nitekwe?
Okay, hutatekwa.
Nidanganywe na Mattel sijui nini.
Utapeana namba after umedanganywa na Mattel na utarudi tu kwa nyumba.
Also wewe upeanangi namba.
Alafu kesho Russian boy ndiye huyu.
Au upeanangi namba ama huitishi namba?
Kesho Russian boy ndiye huyu. You see?
Unaitishanga namba?
Now, it was not like a comparison ya men versus women. I was trying to nini a point. Chances are you work in a club. Sawa. On a Friday night ama Saturday night, ni wasichana wangapi umeona watatu ama wanne ama watano solo?
Wengi.
Okay, sawa.
I can bet on you. Wengine hata wanakunywa pombe expensive yenyewe mwenyewe huwezi wabuyia.
Oh, umeshinda tu.
Enye wewe mwenyewe huwezi kaa hivi chini ati useme wapee hii round two.
Fair enough.
I have by the see ati si ati na brag ama ni ukweli. I swear, and I can actually ask even hiyo nini uangalie. Nimeona dem amekaa ameniambia aje niletee Martell VS ama VSOP. Ameketi chini anakunywa. Wanaume wanamjoin hapo. They will try to brag, but huyu dem ako like, "Ongeza ingine." And she's polite.
As a matter of fact, waongezee hata wao.
And she's polite, like hakuna maringo and anything.
Ako wapi tumpongeze?
And you listen story that wa mama. Do you see?
Tungependa kumpongeza.
You can see.
Huyo mama ni mumama ama ni dem?
Si foreign, lakini akona
Ni mumama ama ni dem?
Tungependa kumpongeza.
ni that floor kama nyinyi, I think. That
Wow.
Wewe.
Wow. Kama ni mumama mwambie hi.
mama mwenye nishaiona huko, we alipita na mademu hapa, anapita na watu
Ai,
alipita na mawaiter.
madema watoboi. Kai.
Huyo mwingine alipita na waiter, waiter akaacha job.
Alienda kumwait nje.
Akang'anywa akaenda kakao.
Enyewe wasichana ndio tu adui ya wasichana, si ya mwingine.
No, huyu alikuwa waiter boy. Huyu alikuwa waiter boy aliacha job.
Si umesema anapita na wamama?
Kuna mama alipita na waiter madem, alipita na waiter dem.
Ah, come on.
Akaenda kafanya finishing kwa parking lot. Sasa kuna waiter, kuna mama walikuja
Walimalizania kwa parking lot.
we shut up. Walipita na mama, walipita na boy.
Si unajua vidole gari haitingiki.
Vidole, vividole.
Nilijua tu. Unakwanga interested na hiyo part ya kudinyana. Mimi kwenda huko. Unakuwa interested na hiyo part sana.
Amsipigane tena kwa show.
Huyu ni mbaya huyo.
Tutawatoa nje.
Ref, huyu aende nyumbani.
Usikuwe insecure, iza bro,
Okay.
Aya.
usikuwe insecure.
Ni bora msiguze wa mama
Ni sawa basi.
Na unapenda haka kashati.
sasa.
Anyway, oh, by the way, Acha niwaambie ni mbaya. Ni mbaya. So ni either yeye mtafute pesa.
Alafu ni funny. Zote mbili ziko na video, ziko na shati the same.
Nashangaa naulizwa nini mimi.
Eh, ni mbaya. Eh, ni mbaya.
Ni mbaya.
But ni poa, naona ni logo ina matter.
No, ni branding, lazima kijana ajimarket.
Ina matter.
Si ndio?
Ni kama Mrussia angevalia t-shirt ya Kirussia.
Lakini wewe sasa utafute jezi ingine ama you forever stay 10 meters away from me.
Ruska Rus. Russian Airborne Forces.
Sawa.
Tumalize tu hiyo show.
Glory, glory, Man United.
Ah, shut up!
Glory, glory, Man United.
Shut up, shut up. Hatuwezi kaa place moja, wewe ni wa Man U.
Wewe hakuna kupigana kwa show wewe.
Sasa hii vita ni ya nini tena?
Wachana na huyo. Man United my ass.
Glory, glory, Man United.
Arsenal for life.
GGMU.
Shut up.
Hii vita tutamalizia hapa kweli.
Gunners for life.
We
Gunners for life. Hebu nibebe.
ule ako nyuma. Hey, very good. Asante sana.
Vile ambavyo inavaa.
Wewe wekeni hizo matakataka huko.
Haya, sasa mnaonaje? Mtapita na huyu Russian dem mwenye amekaa?
Tunamgoja mbaya.
Mi niliuliza, show me where she is. I want to avoid the location.
Ah, we wacha. Unataka sim 2 ama 3 ama 1?
Kuna 3.
Si unaweza kafinyia revenge bana. Na revenge mademu.
Siwache kafi.
Niet, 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 niet.
Ruska rus papi.
Huyu ni Mjava, huyu ni Mrussian kweli.
Ni Mrussian.
Russian girl.
Alisema you are complaining about the other Russian man. Now Russian woman is in the building.
It's in the town.
Tapigwa mahedi na wasichana wa Westland.
Nairobi.
Ni Westland ama ni Eastland?
OST.
East ama West, whichever.
Oh, Islando.
Me want say this. Kuna Eastlando na Westland ama na atapigwa manini ashtuke marize za matako.
Eh, ni wale wakupenda kinyambis ndio atampiga.
Anaambiwa nayo. Vroom, vroom, vroom.
Au madem, trust me, ukiwaona unahepa.
Eh, ni wabaya.
Unasare.
Pacha, mimi kama mtu wa Eastlando
Akina yo mama.
Ati eh
naomba nijitoe kidogo. Mambo ambayo yanasemwa hapa sio msimamo wa Sleeper, ni msimamo wa huu msichana mnaona hapa. Tutawatumia location.
Hata ni Mrasia anatupiga.
Acha mbona unanianika?
Ni Mrasia anatupiga. Huyu ndio Mrasia wetu.
Ni msimamo wetu.
We ni princess. I don't know anything.
Sisi tunawapenda sisi kama wasichana wa Eastlands, hatuna ubaya.
Si Westlands.
Hao wasichana wa Westlands ni mabadi.
Eastlands, Eastlando.
Wote ni wasichana wa Kenya.
Westlands ni mabadi.
We ingililia dura kuna wasichana wa Kisii. Nyolewa hizo ndevu, mu bomb you.
Eh, zi, wasichana wa Eastleigh.
They will bomb you.
Boxe, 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 boxe.
Okay, wote nyi wote ni madem, nyi wote ni wagwan, whichever it is.
Na watu subscribe juu eh,
Bora tu upatane na umrashe penyi mumfunze, unaona? Kama ni ngumi ile kwa hiyo iwekwe, mfunze because ame humiliate wasichana.
tukimpata. Ai.
Angefanya vituko zake chini ya maji. Ama kwenye anauza huko majuu auze na ashare hiyo do na hao wasichana.
Sasa huyu msichana anakuja kutukatia ama lazima pia tumkatie?
Huyo Mrashe, I think anawakatia.
Eh,
As nilikuwa
Na venye wanakuanga wakonde hawana tunyama. Sasa hapo mtaangalia na venye nyinyi mnapenda mafurumbanya.
Russia wako na hoes.
Ah.
Ai, Russian girls ni wa deadly.
Oh, walai.
Uliza Kaluma.
What?
We mimi siyuko.
I am surprised.
Kaluma yuko je si yupo. Sipo.
Walai.
Sipo.
But mi nawaaminia ni like ama dem anaweza hold nini pombe yake.
Mbaya.
As nilikuwa naangalia story ya Mrussia, I stumbled onto something. There's another foreigner anakujanga Kenya kurecruit porn models. Eh, na ana recording everything. Enda kulink up sijali.
Ashara.
Unauliza hapa kumwavoid pia.
Anakuwa na ujinga. Yes, namwambia hivyo naye ananiambia namba yake.
Na kulink up. Unataka namba yake ya Kenya ama ya majuu?
Nimwanikie ama.
But I came to like nikipiga hiyo research yote nikadiscover akona site inaitwa African Casting.
Like you do.
Anakujanga Kenya specifically hivyo venye tu Mrussia alikuwa na do.
I know that site.
You know the site. So dem akikuja nana mostly anakaanga kwa hoteli, BNB, hoteli, BNB na lojo.
I'm making the same face. Uh-huh.
Ana invite hao madem.
Ah.
Na ana record everything from vile mtaingia nini, alafu baadaye anakuambia I'm recording, ana promise job ya modeling.
And it's a lie.
Salai.
God damn it. Wacha nibaki tu huku kwetu na Ruto.
Anawa promise job ya modeling, alafu after day anaambia dem mpaka kuja na lingerie yako, kuja na nini. Dem anakuja akiwa anatoa nguo, undressing in front of the camera, anavalia hizo lingerie, anamwambia tembea pale hadi hapo urudi. And the lady knows she's being recorded because the guy kuna kamera ameshika and there's another one somewhere.
Wow. Please make it available for jobs. Please make jobs available.
And then after, baadaye after dem model hizo vyote, anamwambia unfortunately siwezi, sidhani kama naweza nikakutafutia hiyo job, but if you decide to give me some head,
This is sad. Eh?
ndivyo anawambia, if you give me some head, probably I might push you in the front of the line, juu line ni kubwa.
Eh, wacha tu nisiseme.
Dem atafanya vitu zote hapo. He, kangaroo, helicopter, praying mantis, spider, scorpion, kadunga yenye unapenda.
Spider, spider, spider.
Ulinidunga lini and I didn't notice.
Si last episode alisema scorpion kadunga ndio anapenda.
Eh, hiyo ndio napenda.
Sasa mimi na wakasema wanataka kuiona hiyo ni gani, tutawaonyesha siku moja picha lakini.
Boy, kitambi.
Dai.
Kaballoon.
Oi.
So after amekula dem, anaambia dem, I'll contact you. Don't call me.
I'll have my people call your people.
My people will call your people.
So actually, by the way, it's true.
Na anachukua hiyo vida, anaenda naipublish. Na hiyo site yake, it's subscription based.
Inapata do yake, si unaona?
Yeah, you pay to access the site.
Ah.
Hii African blah blah blah.
Eh.
Nilitumiwa nini? Nilitumiwa hiyo link na sitamtaja. Sasa but hii story ilitoka.
Mwangalie huko kando.
By the way, after history ya Mrussia, hizi vitu zote zimelipuka out of nowhere.
No, hiyo story ilitoka, ilikuwa kitambo kidogo, but tumepitana na dem fulani and then huyo jamaa ako like, "Aya, huyu dem anaishi huku. Hebu nitakuonyesha video yake." Kumbe alichotwa. Na mimi nauliza, huyu dem anaishi na huku aje na kama yeye, unaona venye tunaona kama pornstar wako na
Alichochwa, eh.
We?
wanatesa. Na expect akuwa anaishi mahali huko Runda hivyo ama Kilimani.
Na ule mwenzetu ako na hadi spaceship Kenya.
Ile siku mtapatana na yangu, that is not me.
AI.
AI. It's not.
Mkipatana nayo, mtuonyeshe maliko tu avoid.
Tu ya
Nijikute.
ndio tusiingie hiyo site.
Nijikute.
Hatuwezi taka kuona mtu tunajua.
Eh, sijali.
Kama kuna mtu like hayuko comfortable na these white people, ni mimi. Sijai kuwa comfortable na wao. And I si kwa ubaya, but unaona nikiwatch, okay, I don't care, ni kwa ubaya bado.
So are you racial?
Unaona, I am not.
Are you racial or are you racist?
I don't blame them because generation yenye iko sahii ni different.
Okay, endelea. Okay. Okay.
But unaona venye sisi tunasema tuko na hiyo mentality ya watu wetu wa kitambo, ukiona mzungu ni important.
Naona do.
Pia kuna wenye wao wazungu wako na mentality ya ukiona Mwafrika ni slave. Unaona kwa nini nakwambia I can't like be racial in something, unaona? Because pia wao wako na hiyo mentality because of their generation ancestors and something. So but mimi kuwatch, unaona kuwatch hizi documentaries za slaves and stuff, some of them are true. For you unaona ni movie, but ni ukweli.
Yeah. Zilikuwa kweli.
These people used to treat us like nikaa we are fucking not good things.
Yeah, so.
Ni kama ukiniona mi ni mchafu. And the reason soap ilikuwa invented ni because walikuwa nakupea wewe ujisugue.
Ni mchafu huyu.
Ukiona hao watu wakiingia kwa bafu, they don't use soap and stuff.
By the way, I came to realize wazungu, they don't use cloth ya kuoga.
They don't. They don't even.
It's soap. Ama shower gel tu ziko.
Sa wewe ulikuja ukarushiwa gunia hapo, sahii mnafurahia gunia ni foam nini nini nini. But back then hiyo gunia ilipewa hao watu wajisugue. Hata walikuwa wanapewa hadi mawe. Kwa namba wewe ni mchafu, ujiguare, jisugue mpaka ukue white kama mimi, unaona? So unacheki hiyo hatred. Kuna venye pia mimi ilini affect to the fact that why would you treat people like this?
Hiyo ni mpya, sikuwa najua.
So mbona unitreat hivyo kusema ukweli?
Thanks for the lesson.
And then you can see like in this world, nataka niwaulize hii swali. Kuna watu wa geo history and stuff, si ndio? Kuna hii story na history, sijui fossils and stuff. Ni wapi ulisikia fossil ya mzungu? Ni wapi?
Tuna
Zote zimepatikana Afrika, wote ni wa Afrika. So wewe unajita mzungu, you're powerful, you're everything.
Actually, most, tukiingia the geopolitical bit of it, most people kama US, hakuna mtu wenye wanajitanga Native Americans.
Umetoka wapi?
The Native Americans are not actually the people who are there saizi. Hao ndio walikuwa kukuja.
They are not. And nishaiona video ya mmoja alikuwa anasemaje, wacheni kushinda mkidiscriminate the people because of their color. You were actually black when you migrated to that place because of the weather and everything. That's why your skin turned. And that's why hata wewe sahii ukienda kama majuu, utarudi huku ukikaa white somehow.
Yeah.
Utarudi huku ukiwa umechange skin tone.
Wamama hai.
Unakuanga more brighter, more how.
Wamama hai, majuu is coming.
Yeah, hakuna mahali unaenda.
Actually, here you come.
Unakuwa like skin tone yako uchange. Unapatanga hadi lips zako zinakuwa pink for no reason. It's not something you're using. Ni skin.
Si kuvuta bangi.
Bangi inakufanya unakuwa mweusi.
Bangi ni black.
So like we na sijaivuta bangi. Sijaivuta bangi, but najua hiyo story.
Serikali. Mvuti yako hapa.
Tuko na yeye.
So yeah, I'm saying this. Hiyo kitu ilini affect in a way. Right now, mi siwezi watch movie yote yenye iko na something about
Slavery.
I can't. See, like nilifeel, literally nilifeel.
Si unafaa watch ndio machungu ikuwe mingi. Ndio Russian guy ukipatana na yeye.
Ushaiona hii ya nini nianze kuchukia wazungu for no reason. Hii ni upcoming generation. Wao wenyewe hawakukuwa hapo. But they still have that ka mentality from their nini ancestors and stuff.
Yeah.
Wao wako na hiyo ka mentality. Eh, Mwafrika ni mchafu. Mwafrika ukimwona hivi huwa anataka tu pesa, huyu ni peasant, unaona? Si kupenda kwao, pia wao walifidiwa the same thing.
Lakini si yenyewe wanataka tu pesa.
The same way wewe ulifidiwa ukiona mzungu ni do.
Ah, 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 ah.
So I hope una get the difference.
I beg to differ.
So I prefer like to keep my own innocence, ikae tu hivyo. Unaona? Because the more you're like, ushaiona hii ya Abraham Lincoln? But sasa hiyo ilikuwa about something na bado vampires, but bado ilikuwa about slaves.
Slavery, yeah.
Si ushaiona?
Yeah.
And it's a fucking real thing. Ni kitu iko. But wewe unaweza dhania ni movie tu.
But pia hata sisi as Africans, I don't think Africans wengi wamekubalia the fact that one, the white people hawatupendi vile sisi tunafikiria.
They don't.
Kuna hao wenye sawa, they're not racist.
I cannot say kila mtu ati ni mbaya. Kuna wenye ni wazuri.
But the second you leave Kenya and hizo countries, that's when inakuhit.
Literally. Vibaya sana.
It hits you that these guys see you as a monkey in the zoo.
A criminal. We ni wild animal.
Or a criminal. Kwanza ukienda na hiyo dread huko airport tu na step out hivi.
Haki ya Mungu na surroundiwa hivi
Shika yeye.
Kamata hiyo.
hadi na madogi. Literally hadi na madogi. And there's nothing wrong you've done.
And you know some of these things unaonanga Black Americans wakicomplain about, like nilisikia, I don't know watu wangapi hapo hata, but anyway, nilisikia Andrew Kibe akijaribu kutetea wasee ati, oh, Trump and his administration, they are not racist and so on and so forth. What people don't know is these guys are racist AF.
It's not a lie.
Sema tu as fuck. Hautaulizwa.
Vibaya sana. So to the extent that you are born an American, your whole heritage, your whole lineage ni American.
Ni Americans.
Uende kwa babu ya babu ya babu ya babu yako alikuwa American.
Wote.
But you will simply be stopped kwa traffic, one, because you're black, you will be charged, ama askari tu atakusimamisha, oh, unafanya nini kwa hii neighborhood? And no, US pia bado iko na neighborhoods za whites and blacks.
Bado.
Hiyo segregation still in exist. As much as their constitution in disallow, there's that segregation. The same way kuna hiyo segregation hata SA. Na mkele ile documentary nilikuwa na kushow.
South Africa kwanza hata ndio ilikuwa mbaya.
Ile nini fulani ilikuwa inaitwa hiyo town? Ah, ni mbali na nini? Tuliona ni mbali sana.
Nika distance. These guys have formed their own town with whites only.
South Africa ilikuwa mbaya.
Apartheid.
Even before hata ifikie sisi.
Apartheid.
Yao ilikuwa mbaya.
Apartheid ilikuwa mbaya.
Literally ungewahi kanyaga hivi area ya white na hungeipanda basi.
So unasikia unasema haungewahi, iko mpaka sahi.
Sasa iko.
Ya kuna mali iko hadi saa hii, I know.
There's a town for whites only, with white schools only.
White.
Whites specifically, they have their own currency, hawataki kutumia the South African rand.
Dinywa hadi masikio.
Sasa hawatakusikia ukiwadinya masikio.
Hivyo si vizuri, by the way. It's not good. It's not good because mimi hata nikaulizwa na siwadanganyi. These white people are aliens.
Yeah.
Lakini with all that information, si tukundie ka segment ka kuelimisha wasichana juu sasa
Za kuambia by the way, siwafichi. Hawa watu hawana kitu yote ya maana.
ungekuwa umewaelimisha,
Ni sawa umeangukia mwenye ako na do na ni mpoa. God bless you. God bless your family and everything.
ungekuwa umewaelimisha because like Russia, hatumesema ni Russia na Germany.
Lakini usiwai.
Those people are very racist, by the way.
Eh, kuna Mgerman na kuna Mrussia. Guy, ni ngumu sana upate black person in German.
In fact, they are the most racist, huh?
It's very hard.
I
Pate mtu mweusi hivi skin color kama yangu na wewe ati in German.
know a few people wako
Ni ngumu.
Sasa unaona ungekuwa umewaelimisha hivyo, hakuna mtu angeingia box.
Germany and they have a rough time.
Ni ngumu. Hawa watu ni ngumu.
Hey, I'm from Russia.
Ni ngumu sana. Sana. Hata sitaki kuongelea countries zingine because sitaki kupata nimepigiwa missile kwangu, but
Yuko slow. Ujue tunawapea location ya kwako.
shikaneni hivi kama Waafrika. Hata ili ukimbilie Nigeria ama shikaneni hivi. Juu mimi nakwambia kukatokea vita ingine, eh? Hey, tunamiminwa hivi kama tumende. Unaona venye wanasprayingi mende kwako hivi, psh, hivyo ndo mnafanyiwa.
Mimi naona,
Aya, acha tusikie chenye unaona mzee.
Mimi naona tuachie hapo, sababu huyu ataua wazungu.
Si, mimi si ati nawachukia, but nawaambia ukweli.
Naona tunamaliza.
Another Holocaust.
These people are not important as you think.
Huyu
Just because ni mweupe. Madam, kijana, pia mi ni mweupe. Sawa, na simaanishi mi si important, I'm important pia. I'm a princess bana we.
Huyu ni mzungu pa.
Huyu ni mzungu. Pa!
I swear sitaki kujua kama mamako ni mweusi kama mimi, like prr, ta, ta, kumbafu.
You get some, you get some.
Because hao watu wanawatumia vibaya. Wanawatumia vibaya and you can see it. Si ati you can't see it. Wacha kusema in the name of money. Kuna watu wanalala kwa street hawana hiyo do na wana survive.
Sio mimi aki usinipoint. Silali kwa street.
Na wana survive. You can't keep on saying ati ni do, ni do. You can't keep on giving excuses ni do. Waire. Ni watu wangapi umepata wakilala kwa hizi highway?
Nimeulizwa nini mimi? Naulizwa nini? Nimekukosea wapi?
Anaweza kasirika aseme, unajua white people. Pa!
Shut up. Si ati nawachukia ama ati there's an issue with them.
Nilikuona na Mfaransa.
You can actually date whatever color you want. Whether ni yellow, green, hata uende kwa msitu inakaaje upatane na black, hiyo ni yako. Lakini get this in your mind. These people are not as important as you think.
True.
They're just people like you. Akuwe ako na rangi iko inakaa glass inakaa ni mtu kama wewe. Msichana haimaanishi ati ako na mamilioni atakufanyia hivi na hivi. Ni sawa atakupeleka majuu, akupea hiyo nyumba inakaa vizuri. In the end, 6 feet under. Sisi wote, hata yeye. It doesn't make sense.
Akicommit crime jela nyinyi wote.
Sisi wote 6 feet under. Hata mwende muishi Sayuni.
Mi nazikwa hapa.
Mtazikwa nyi wote.
Hapa.
Live and die in Africa.
6 foot up.
But anyway, kabla mwanze vita. Okay, this is my final close. I think tukifunga. Umesema hutawajudge.
Aunja.
Mimi nitawajudge. That is up.
Mimi nitawafunga. Mkimaliza kuwajudge, mimi napea kifungo.
Huyu akimaliza atawafunga amalizane na wao. Well, kila mtu anapenda do. Kila mtu anapenda good life.
Sana.
Kila mtu anapenda bla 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 bla.
Hakuna sasa.
But kuna kitu tunasahau inaitwa rahisi.
All my enemies are suffering.
Na morals. Ni sawa.
Rahisi.
Mimi nimekwambia mimi morals zao hawajaset venye inafaa.
Kupenda rahisi.
Ni sawa. That is them.
Ushasikia get rich quick.
You see, kupenda rahisi.
Get rich quick schemes. Ndizo anasemea.
Si mtu
Ndizo rahisi. You see, like someone told me for you to be scammed.
muongeze basi.
For you to be scammed. Ni nini anacheka?
Kijojo chenye ameniambia acha tuendelee.
Tuache.
Huyu ni mwenda wazimu. Endelea.
Bro, for you to be scammed, lazima ukuwe wewe ni more greedy, kama kuna jina kama more greedy ama greedier than the scammer.
No.
Yes.
I can also tell you.
For you to be scammed,
Waire.
more greedy, you have to be more greedy than mwenye anakuscam.
Waire. Nikupeleke Ngara. Eh? Wene mtu anaishi nyumba ya mabati sahii tu tunateta hii joto na wewe uko nyumba ya mawe hivi. Unadhani wewe uko kwa hiyo kama mabati anasema nini?
Ui, mimi niko kwa mbao, anawadanganya.
So I am asking you. It's not even about greed.
For you to be scammed,
You're greedy.
you have to be more greedy than the scam.
So if I had the power to like take everything you have right now.
I have to be more greedy to want more ndio scam.
No. I take everything you have right now and then I give you an option.
Of what?
Suck me and get this money and have a good life. Is that greed? You have no, na tukuongeze, na nikuongezee.
You have not been scammed.
Suskie.
Ebu ngoja, ebu rudia tena.
I have been scammed.
Ebu rudia.
Na nikuongezee, uko na watoi, they need to be fed na they need to go to school.
Okay, rudia, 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 rudia. Ebu rudia, kuna kitu umesema, kuna kitu umesema.
Nimekuulizaje? Right now, I assume you take everything you have. You're left with only kanyumba moja ya mabati na uko na mtoi na bafu ni ile iko huko nje and stuff.
Na niko na watoi. And then
Ndio.
okay,
Tulia Waire.
Unajua kuna watu wanatuona na wako na bafu nje.
Bafu bado ndio maana nataka urelate na wao pia.
Na relate na wao.
Ndio uget si greed.
Nao ati ukaniambia nini?
Ndio uget si greed.
Ehe, ukaniambia nini?
Relate na wao pia, si greed pia.
Ukaniambia.
Nikuambie do this and that. Sawa, sita specify ndo at least whatever. Sita specify do this and that. In the end you're gonna get venye tu amesema wanadanganywaje, you're going to be a model and you're gonna get this and that. And when you have done it, I'm like, I don't have the opportunity.
Rahisi.
Maybe you do this again ndo upate more enye unataka.
Rahisi.
You're gonna do it.
Mbona uunderstand rahisi?
So you're gonna do it. It's not greed, it's your position in life.
Okay, we have positions in life.
Yes.
Mimi nimeenda mjengo.
Yes.
Sawa. Nimehustle, nimefanya. I was in that position. You see? But I did not go for the rahisi way.
Okay.
I went to mje.
Yes.
Mjengo.
Wewe utaenda uuze mayai.
So don't say greed. So don't say greed because ukiniambia greed, pia ule mse ako pale juu leo amepata milioni, si ndio? But amepata, amesikia deal ingine iko na milioni 5, si anaiendea? Si bado ameiendea hiyo milioni 5?
Si ako greedy.
Good. So huyu mwenye ako chini hana shit. Literally ako positioned in life the way I respect my morals. There's no way I'm going to go sim 2 just because of money. But I have these kids. There's nothing I can do about it.
Okay.
I have to do it. So you're still gonna call that greedy?
Si unaona hata umesema si mtu, hiyo ni kazi mingi, hiyo ni kama mjengo.
Si ndio maana nakuuliza, you're still gonna call it greedy? Hawezi ita greedy. Sasa nakwambia circumstances pia ni mbaya wewe.
Hiyo ni kama mjengo. I tell you see, Shanti, I'm telling you, I understand you.
Baya.
You see, but pia rahisi, it's part of greed. Sijui ka tumeelewana.
No, it's not.
You had a choice. Kila mtu ako na choice.
Wewe siwezi sema ama mademu alikuwa greedy for money.
Haki kusema ukweli,
Before hadi huu mshenzi atokee, before hadi atokee walikuwa wana sasa huyo ni huyo anajua morals zake na ni kwa nini.
kusema ukweli, mtu ako na gari, mtu ako na gari, ako na familia.
Maybe mtu wake alikuwa anamtosheleza, maybe alikuwa na fetish.
Na mimi nikasema for you to be scammed, for you to be scammed.
Maybe alikuwa na fetish na dick white. It's not even about the money.
Kama waliambiliwa do, wakaskamiwa, wakaanikwa.
Aya, ndio maana nakwambia.
They were scammed.
Si umesema huyo alikuwa na gari akaenda, ako na do already, si ndio?
For you to be scammed. Exactly.
Maybe ako na fetish ya hiyo dick.
Si unaona?
Yeye hata si do.
So ye hakuskamiwa.
So there's no greed there.
She was not scammed.
It's circumstances.
Kama alikuwa anaendea big dick, kama alikuwa anataka kuexperience Mrussia, she was not scammed.
It was the circumstance.
Now, being scammed ni hii yenye umepewa example na huyu. Unaambiwa ni aje?
Eh, hiyo ni scam.
Unaitwa modeling, unarekodiwa nini, utapata kazi, unaget.
Yeah. But wewe sahii we ni DJ.
Rahisi.
Nikuita nikwambie niko na club kubwa.
Mimi ni cameraman.
Come play this in my club.
Yes.
You're gonna be the residents there. Si ndio? Si ndio? The same way wewe anasema umeitwa umekuwa scammed. Si ndio? Then do this for me because mi ni mama, hii place ni yangu. I want you to do this to me. Nifanyie hivi na hivi and then nitakupea hiyo position. You looking out for your future, you're not greedy.
Okay, do I stand a chance ama do I have an option ya kusema hapana? Hata kama nalala njaa, do I have that option?
You do.
Juu si ati leo pekee ndio nimelala njaa.
And your choices are not making you greedy.
Nimekuwaga nalala njaa. Choices have consequences.
Your choices, yeah, they do have that, but they're not making you greedy.
Yes. Yes.
They are making you think about your future right now, your morals, and whatever you call ego and stuff.
Let me give you the best example ya kukua scam na greed. Ndio tuelewanwe, sababu hatuelewanwi.
I have been scammed. I have been scammed.
Mimi ni DJ wa
Anakwambia yeye amewahi kuwa example.
Mimi mwenyewe nishakuwa scammed.
ndio maana anajaji. Nakwambia you are greedy.
No, I was looking for a job and somebody took advantage of that.
You're even more greedy than me.
The same way nimefeel story yake because au madem wali take advantage ya au madem wanadai job, wanadai do, wanadai kunini life yao. So this chick alichukua advantage. Akaona huyu anahitaji. So let me take the advantage. I was looking for a job. Literally, somebody scammed me. Okay, are nini nini lipia. Ni mimi mwenyewe sikuwa na do. I had to go back to mzazi. Akanitumia hiyo do nikatuma. Motherfucker waliniscam. Was I greedy?
Hata mi nishaifanyiwa hivyo and yes, I was greedy.
Me, I was not greedy. I was desperate for a job.
You see, I just ndio by then niliskamiwa nikakaa chini nikacheka. Someone texted nikiwa DJ tu hivi.
Mimi nilikuja hadi Kahawa Wendani kutafuta place nilikuwa nimeandikwa hiyo job.
You see, you see, ilikuwa saa ya corona.
It's not existing.
Location haiko hapo.
Ilikuwa saa ya corona.
It's not existing. Nilijileta hadi Wendani.
Bro, ilikuwa saa ya corona.
Hey.
Sawa. Yenyewe unakumbuka saa ya corona venye nilikuwa nimesota. Okay, sina pesa. Lakini hiyo sikuwa na pesa zaidi.
Kijana ni milionea, asiwadanganye huyu.
Venye alikuwa amesota.
Nilikuwa nimesota kama nonsense. And then the guy ananiambia tuma punch sijui hiyo. Kwanza alisema sijui ni ya Willy Paul ina record sijui DJ bla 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 bla, hey, tuma punch. You understand? Nilikuwa tu nijiulize swali simple.
Kwani huyu jamaa hana marafiki ambao ni ma DJ? Kwa familia, kama si familia, kwani hana?
See.
You understand?
Close circle.
You know, unaona? So one, I didn't think.
Because you were desperate for work.
Yes, I was.
You're not greedy, you're desperate.
I was. You see?
I love her.
Sai, right now umenielewa sasa kitu nakwambia.
You see?
Umeniget?
Yes. Now, that one, okay, there was, hiyo ni kutofikiria, nilikosa kufikiria.
Ah, you can't regret it.
Hiyo, I do, okay, ilishapita, ni mafunzo, you know, what doesn't kill you makes you stronger.
Sawa. Yeah, iko tu sawa. Yeah, makes you
But now, here's a situation.
Yeah, that makes you broker.
Here's a situation ya greed. Here's a situation. Kama wewe sijui uliambiliwa do ngapi?
Eh, za utatu na mtu wangu ati oh, sijui food security, good conduct.
No, uliambiliwa.
Oh, do ya kuambiliwa ilikuwa domo.
What was the price?
Ilikuwa do mingi.
Na unasema haikuwa greed.
Kulingana na job yenyewe. No, kulingana na job yenyewe aliniambiaje?
That was a lot of money. It was more than that work is offered.
Si usikie, wacha kuni trap, sikia. Aliniambiaje?
Eh.
Unataka kulipwa how much?
Ay, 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 ay.
And it was only a mere waitressing job.
Eh.
It was not even a big deal. Na wewe unajua ma waitress ulipwa so tatu. Me, at my time check kwa waitress tulikuwa tunalipwa so tatu. Right now ni 500 and above. So mimi nilikuwa napiga hesabu na hiyo experience yangu ni so tatu. So I raised it to punch.
Kwani ile time Sabina Joy ilikuwa active?
Ukairaise to punch.
Kwani ile time Sabina Joy ilikuwa
Ukairaise to punch.
Yes. So this hata si chile, huyu ni hata si mama, huyu ni shosho. Huyu shosho.
Ako na chuki na yeye kumuua.
Wamama hata ni warembo. Huyu shosho akaniambia aje ni sawa. Then she went ahead. Unaona venye unasema ungefikiria, aliniambia oh, unahitaji good conduct na something about food security, sijui ukiserve customer asiseme nini nini, bado uko na food security something.
But kusema kweli si hata sahii uko nazo.
So tulie, tulia usikie.
Hiyo huku skamiwa.
Si ndio maana nakuambiaje? This woman was like ati lazima uende Huduma Center uzipate. But it was on a weekend, niko home. Na niko mbali na Huduma Center. So she's like, najua mtu wako Huduma Center, you can send the money there.
Yeah.
Mwadhani.
So mi si niko na bado amenicreatea the very easy way to do it. Oh, contact na contact umse. Umadam mwingine ananiambia "Eh, niko Huduma Center nini nini naweza process nini nini." And I'm like, venye unasema ungefikiria, pia mimi ningefikiria there's no way what I imagine fingerprint. Yeah? Waeke kwa system. Lazima ukuwe hapo uweke fingerprint.
Yeah.
Unaona? Mimi mwenyewe pia sikufikiria. Na hivyo ndo nikatuma do, na hivyo ndo nilitoka.
Na iwe funzo.
I was so desperate for work.
Na iwe funzo.
3 months out of a job na una take care na uko na bills unalipa.
Lakini hata wewe mwenyewe umesema, hata wewe mwenyewe umesema yes, uliambiliwa
So let me ask you, is that greed ama desperate?
Both.
punch ama hata walikuraisia wakakwambia wewe tutakulipa dhao, wewe ni mrefu.
No, hawakuni raise anything and they didn't even ask for my photo. They only asked for CV. CV nilikuwa nayo already sasa.
Si ndio nakwambia you have to be more greed, sababu we mwenyewe ulikuwa unajua hapa nishagonga punch na nafaa kulipwa 3 so.
Greed huwa inaingililia mali mimi mwenyewe as your loyal employer.
Nishatwanga hivi. Nishatwanga hivi.
Sema umeniandika kazi, si ndio?
Jackpot.
You've given me a very good shindo.
Mashallah.
Jackpot. Hii ni punch.
Umeniandika kazi.
Na mtu amefanya
Yeah.
You're giving me a very fair amount of salary.
klabu miaka 10 analipwa 300,000.
And then another person approaches me because anaona kazi yangu ni safi. And ana decide anipea higher amount than the one you're giving me. Yes, you're a very good person in everything.
Thank you.
Shindo. So aliniambiaje nitakupatia hivi, unaona? So mi juu ninaona huyu ananipea doo mingi, nimesahau mtu wangu ni mloyal na kuna venye yeye unitreat venye inafaa, unaona? And I'm going right to him. That is greed. Right there niko greedy, nataka more. Of which ninge go back nikuongeleshe wewe nikuambiaje, mse, si tumedo job hivi na kuna venye inawai, si uongeze hadi.
Mi kuna
Na wewe mwenyewe because wewe ndio boss wangu unaweza amua like, hey, by the way ina make sense. Umekuwa ukifanya job poa, vitu zime raise, sales zime raise nini nini. I deserve to nini kukuongezea salaries, unaona? To give you a raise. I could have done that. But I'm like, an offer more, so I'm gonna go with the no, I'm greedy. Greedy as fuck.
don't you worry.
Yeah.
Sisi wote tumekuwa scammed.
So tunamaliza hii kitu niende nikashute pia.
Hata mi niliangalia mshahara, hata mi niliangalia mshahara yenye Willy Paul ananilipa kama DJ,
Shara ya Poze.
Ukashtuka.
nikatuma 500. Already naona nishagonga hapa. Huyu ni kuchinja kuua.
Ni kuchinja kuua.
Ma DJ najua venye tunalipa. Huyu chinja ua. So naweza jitetea niseme nilikuwa desperate.
Lakini
Naweza jitetea niseme ni ujinga. By the end of the day, greediness, inaitwa greediness.
greed pia
Great.
It was there.
uchangia hapo kidogo. It was there.
You see. So for you to be scammed, for you to be scammed, you have to be more greedy than who?
Lazima kuwa na kuchungulia.
The scammer.
Than the scammer. Tuachane na situation. Hii ni ile tunasemaga all factors constant. Hujaanza kulala njaa leo.
Kila mtu anakuanga hapo.
Last week ulilala njaa. Juzi ulilala njaa. So leo ndio njaa imekuwa nono.
Greedy anakuanga hapo.
Ukakuwa desperate.
Desperation anakuanga hapo. Hunger anakuanga hapo.
Na hiyo desperation tukimshika tutampiga huyo anakuanga hapo.
Tutamnyorosha huyo. Huyo ametuonyesha mambo huku, huyo desperation.
Baya sana. Na foolishness anakuanga part of it bado.
Na ujinga anakuaga, eh.
Kuanga hapo.
So kwa hao wasichana wenu, wacha mwenye alifua gari aende akaone dick ya mzungu, au wengine ni ujinga, desperation, greediness na rahisi kupenda rahisi.
Ni wewe ujue ni nani utasikiza. Huyu alikuwa na mambo yake. Wote walikuwa hapo. Because before hata huyo Mrasha akuja kwa hiyo street akusalimie, bado ulikuwa unasuffer.
Si umeona si mtu ni mjengo. Tuachie hapo.
Ebu close this.
Simtumie hii opportunity. Simtulie.
Tuachie hapo. Mi yangu ni kuwashukuru tu.
Simtuambie.
Naona subscription inapanda. Tuendelee kupush. Shukran very much.
Asanteni sana sana.
Shukran, shukran.
Keep on, and kama mnani support, turudie emotion tena. Hawa watu. Imagine the two of them wanani sandwich.
As a matter of fact, ule mwenye anaweza akakusaidia tunaweza mwelcome akuja kusaidia.
Aje
Kuja kusaidia.
tafadhali, because hamwezi blame madem just because walianika.
Kabla nimuue.
They wote, kila mtu alianika na purpose yake. Kila mtu alianika like, and they didn't even know each other. Si ati walikuwa wanajuana. Walishtukia pia wao wana trend.
Wote walikuwa wanalala njaa, but anyway.
Unaona?
Yes.
Walishtukia.
Bye. See you later. Peace.
Na tunaanza na Nairobi City, Mvita kule Mombasa tuko liti, Kisumu na Bungoma hadi Thika, popote pale tumekamatika. This is SleekCast number one, hakuna wa kufika, tamu kama fun. Wakenya wote najua hapa ndio home, ka vibes ni fresh, hakuna dom. Nakuru, Eldoret ya nguvu, Machakos, Naivasha mko wapi huku, tukiwa Garissa hadi Meru Town, shalo zangu zote no one left down.